Tukielekea Mombasa sasa, gavana na seneta wa Mombasa wanaitaka serikali ya taifa kuipa miradi ya maendeleo mjini humo na katika kaunti hiyo kipaumbele kama njia ya kuwapa vijana ajira na kupunguza changamoto za usalama na kuleta maendeleo. Viongozi hao wamezua hoja kuwa ipo njama ya kisiasa kuhujumu miradi ya maendeleo Mombasa na pwani ya Kenya, hali ambayo imefanya vijana kutopata ajira.
Wakithibitisha madai yao, Gavana Hassan Joho na Seneta Hassan Omar wametaja kukwama kwa ujenzi wa barabara mbadala ya Dongo Kundu pamoja na kucheleweshwa kwa ujenzi wa mtambo wa kuzalisha umeme kwa njia ya gesi eneo hilo kuwa miongoni mwa miradi ambayo imecheleweshwa kimakusudi kwa sababu za siasa.
What happens in terms of all these projects ni zile projects kubwa kubwa tu within the coast or Mombasa for that matter. Bona standard gauge inkuwa almost immediately. Bona airport ile expansion mpya inkuwa almost immediately. Why all major infrastructure projects happening so fast in other areas? Why is it that katika hii ya Dongo Kundu LNG it is taking forever just to initiate the infrastructure there?
Mradi ulio na uwezo wa kubuni takriban nafasi 100,000 za ajira kwa vijana, kuvutia wawekezaji wanaotegemea nguvu za umeme, kando na maendeleo mengine makuu katika sekta tofauti tofauti.
I believe it is by design that everybody else katika nchi hii wants us to fail.
I knew that was a $1 billion project. That is what we get from the national government is 4 billion. That is over 80 billion.
Miradi mingine inayotarajiwa kubuni nafasi za ajira ni mradi wa kuzalisha umeme kwa makaa ya mawe, yaani coal, eneo la Lamu, mradi utakaozalisha takriban megawati 900 za umeme.
We know for a fact special economic zone ikiwa set up hapa, 100,000 jobs or so shall be created.
Kadhalika, mradi wa Lapset unaojumuisha ujenzi wa bandari ya Lamu ukikuzwa unatarajiwa utaleta maendeleo kando na kubadilisha taswira ya umaskini na vijana kujihusisha na uhalifu.
It will deal with issues of deradicalization.
Waliyasema haya katika mkutano wao na kundi la vijana Pwani Employment Network linaloleta vijana waliohitimu katika nyanja mbalimbali na wanabuni mbinu za ajira. John Juma, KTN, Mombasa.